Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to the biggest podcast in East and Central Africa. My name is Mkwasi Papa. Na kwenye panel, I'm not alone. Taiwanika,
Yeah, TY Nico Beats.
Matty Feda aka
Alongside Matty Ferry, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Ukiniona basi ujue uko na hela, au sio?
Hey, hey, hey.
Eh?
Wacha niwaambie hapa tukabe hapo turudi kwa huyu mzee.
Sawa, sawa.
We are coming to you live from Screenshot Lounge Mtwapa. Remember, this is the best place jamani, ukitaka kutulia, kuleta mpoa, kuleta
Yeah.
Chill.
mama,
Mbona hapo kwa mpoa umefanya hivi?
kufanya mpoa it is nini?
Why you potting?
Okay, sawa then man, excuse of kuleta mpoa,
Is pot. Mbona una pot?
Huwezi sema ukileta mpoa
Mpoa ama ulete
okay, kuleta
ama mpoa.
mpoa.
mpoa ama kuleta mpoa.
Potting.
Kuleta mpoa, kwa some good foods, eh?
Hiyo sasa.
Na pia ukitaka place ya kulala basi ni mali ni pamoja the Screenshot Lounge Mtwapa.
Yeah, man. Yeah. So hapo maze.
Yeah.
Mtwapa, Mtwapa. Hii ni kaunti namba ngapi by the way?
003. Unajua tuko no, we
001, 001 ama 003?
3 bro.
are in 003.
Mtwapa iko Mombasa ama iko Kilifi?
Kilifi, Kilifi.
Iko Kilifi, iko Kilifi.
Ah, zizi bana, iko Mombasa bana.
Iko Kilifi. Ndio tunasema bado tuko katika boda ya 001 na 003.
Unajua tuko kwa boda.
Na vile mimi nimekuwaga nikisema niko Mombasa.
Bridge ndo.
So niko Kilifi sasa hii.
Oh, so umepiga ushago chocha uko Mombasa. Buda uko Kilifi.
Kwa Kilifi buda.
Ndio maana video zangu hazitrend by the way. Natokaga kwa miti miti nini nini.
But sasa unajua unaona hii bridge iko nakwanga hapa?
Okay.
Hii bridge.
Eh.
Sasa ndio ina separate Mombasa and Kilifi exactly.
Kwa hiyo ndo kama border Mombasa Kilifi County.
Yeah.
Yeah. So this is
Okay.
Actually
Niko Kilifi by the way.
screenshot maze.
Wadau iko Kilifi. And a big shout out to every person ambao ana stream live, ana watch, ensure kwamba una subscribe, una share.
Maze.
Na wewe tunakwambia thank you so much. I think to the next episode tutakuwa tunaambia mashout out, tunapea mashout out every mtu ana comment, every comment tunaacha every, yeah, na pia tutakuwa tunapiga shout out.
A big shout out. Yeah. Tunasoma every comment hapo down, hata kama unaandika nini, tunasoma maze.
Ya, ile comment iko fiti lazima tukupige shout out.
Maze.
Hata ile mbaya tutaisoma.
Na hata ile mbaya.
Hata ile explicit.
Explicit.
Kama ni mbaya andika mbaya kweli kweli, then tuna shout out.
Alafu kuna kuanga na hivi na hii, yeah? Hii.
Walaki wasituwekee hivi.
Kuna hii.
Watuwekee hivi.
Watuweke hivi, ile mbaya.
Yeah.
Kuna
Sasa mbaya iko hivi, ile poa iko hivi.
hii iko hivi, poa iko hivi,
Asi ukipiga comment poa, zikuwe poa mbili, sawa?
hivi.
Kwa mbili.
Mbaya?
Lakini kama ni mbaya,
Pia hiyo mbaya tunataka.
Wewe, hawa ndio wanataka.
mbaya hapana.
Mimi ni msee wa.
Yeah, okay.
Wacha ikuwe hivi.
Anyway, unajua Mati amebonga story ya kijana mdogo mwenye pesa nyingi akanitrigger kiasi.
Trigger, akakutrigger.
Unajua sahii unajua hawa si wanajichocha wako na doo mingi, I think wanatupea peer pressure. Peer pressure, unajua ni kama mimi ni kama ni lazy waka nini?
Maze. Lakini mi huwa nasema kama uko na pesa na unajisikia kuonyesha uko na do, unajisikia umekaa tu chini ukaamua unajisikia kuonyesha kama uko na do, si ujisikie.
Roho safi.
Jisikie. Ajisikie bro.
I think pia inaleta on another point of view, si lazima tuonyeshe pesa yako.
Ujisikie. Si lazima, lakini sasa mimi nimejisikia.
Hiyo si lazima.
Kwanza pesa inaga kelele.
Bas.
Sisi wenye tuko na pesa huwa tunaonyeshaga tu kwa motivate.
Hebu rejelea hiyo.
Unaelewa?
Hebu regelea sasa.
Sisi wenye tuko na pesa tunaonyeshaga tuko na pesa ndio tuwa motivate.
Maze, motivation.
Unaelewa? Motivation mzee. Wewe unajua ukiona kijana mdogo kama mimi ako na doo, eh?
Ooh.
Unashtuka, yule mzee alitoa video.
Motivation.
Motivation.
So unajua that one is leading me to kitu nataka nafikiria tunafaa ku discuss kwa panel.
This is Okay.
Unapata hii story tu ya do. Unajua imefanya maboys wengi siku hizi na feel kama wanataki kuchapa wera, kuchapa job. Unapata maboys wengi wanalelewa huku nje. Maboys hawataki kuwork, wanalelewa na wamama.
No, no, sio hivyo. You see, the thing is, I look at it.